Wa Channel 10 na kualika ni siku nyingine tena tunakutana hapa leo. Ni siku ya Ijumaa, mwishoni wa wiki kabisa, katika kipindi chetu cha mwisho cha wiki kwa hapa Baragumu Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku ambayo tufanye tuzungumze sote asubuhi. Nikutakie asubuhi njema na Ijumaa karimu. Lakini leo hii tunaenda kuzungumza pamoja juu ya maisha baada ya mitihani. Nazungumzia hapa ni maisha baada ya matokeo ya kidato cha pili na nne. Kumbuke ni wanetu ambao wamefanya mitihani kidato cha pili, na hali kadhalika kuna ambao matokeo ya kidato cha nne. Tunafahamu kwa upana wake kwamba matokeo tunaambia yamepanda, lakini katika mkoa wa Dar es Salaam kuna majanga makubwa sana, kwa maana kwamba shule nyingi hazijafanya vizuri. Tutajikita siku moja hapa, nitajua na wageni ambao watazungumzia kwa upana wake namna gani nini kifanyike juu ya elimu. Lakini leo nataka kujikita nikiwa na mwalimu Othniel Mkande, yeye anatokea White Lake High School. Yuko na mimi hapa asubuhi ya leo. Tunazungumza hapa, tunajikita kuwazungumzia watoto wetu ambao wameweza kidato cha pili na kufanikiwa kufaulu, lakini pia tunaangalia wale ambao wameweza kidato cha nne lakini pia kufanikiwa kufaulu. Nini kifanyike hapo, nini mikakati yake na kadhalika na kadhalika. Ikumbukwe nilikuwa naye mwalimu Mkande hapa tukiwa tunazungumza juu ya wanafunzi wenye uelewa wa taratibu, yani slow learners. Na haswa nimekuja naye hapa baada ya ninyi watazamaji wa kipindi hiki na wale ambao walitazama katika kipindi cha Mada Moto, tukazungumzia wanafunzi wenye uwezo mdogo wa kuelewa. Si kwamba hawana akili, hapana, ila wanaelewa taratibu ama wanafundishwa na baada ya hapo wanasahau. Wakija mbele ya mtihani kuna kitu anaita examination fever ama uoga wa mtihani ama vile utakavyoita, lakini wanashindwa kufanya vizuri. Lakini je, tunaangalia maisha ni wale tu ambao wamefaulu mitihani? Vipi vijana wetu wanetu ambao wameshinda mitihani? Inawezekana hapo nyumbani sasa kuna kasheshe ama songo mbingo kati yako wewe na mwanao ambao ulitegemea angefaulu kwa division 1, 2, 3, zile nzuri nzuri ambazo tunapenda kutajwa na wazazi ambao tu wakifanya vizuri, lakini mwanao au mwanangu hajafanya hivyo. Kuna kesi sasa hapa, nitakupeleka wapi? Ni mwisho sasa, kuanzia leo hakuna tena msaada, usiniambie wala nini, nimefanya kazi yangu. Wewe baba, wewe mama, wewe mlezi, unajinasibu kwamba umefanya kila kitu cha kwako kwa ajili ya huyu mtoto, lakini je, nini baada ya hapo? Je, tunamwacha mtoto huyu abaki kama mtoto yatima bila msaada wote? Nini kifanyike kwa hawa wanafunzi ambao tayari wamekosa nafasi ya kuendelea kidato cha nne ama kupata nafasi ya kwenda kidato cha tatu, kwa sababu tu kuna matokeo hapo mawili ya kidato cha pili na yale matokeo ya kidato cha nne. Lakini natoe pongezi kwa wale ambao wamefanya vizuri sana na wengine wameweka katika kurasa za mbele za magazeti kuonyesha kwamba wao wamefanya vizuri Tanzania kwa upana wake, wakiwa wamefaulu vizuri sana. Natoe pongezi pia kwa shule ambazo zimeweza kufanya vizuri sana, lakini hao sio deal kwetu asubuhi ya leo, sio swala wala sio topic ya kuzungumza. Tunazungumzia wale ambao hawajafanya vizuri, kwa sababu ni watoto wa Kitanzania na inawezekana sasa hivi wako stranded, wengine wana mipango ya kusitisha maisha yao. Tunasema kwamba huo sio uamuzi sahihi. Sikiza hichi kipindi tuone namna gani tutakutoa hapo ulipokwama kwenda katika sehemu nyingine na maisha yanaendelea. Mgeni wangu anakukumbusha tena, anamtambulisha kwako ni Othniel Mkande, anazungumza nami asubuhi ya leo. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Mwalimu, tuzungumze na wazazi. Hawa ndio na ghadhabu kabisa.
Naam.
Ghadhabu yao wakikutana na watoto ambao hawajafanya vizuri, watoto kama wanatamani ardhi pasuke hivyo ingie ndani. Na watoto hawa mtaani walikuwa wanaonekana wakivaa uniform wakienda shuleni, na jamii na familia wakitarajia kwamba watoto wangu kuja matunda makubwa sana, lakini imekuwa vinginevyo tofauti na hivyo. Sisi walimu tunasema kwamba katika darasa kuna wanafunzi wawili, kuna wanafunzi ambao wanaelewa haraka sana, yani quick learner student, lakini pia tuna wanafunzi ambao ni slow learners. Wewe ni mtaalamu, wewe una deal na hao wanafunzi. Tunazungumza sasa maisha baada ya matokeo ya mitihani. Tunafanya nini? Tumeona matokeo. Karibu sana.
Bwana Kilala, nakushukuru sana. Ni kushukuru pia kwa kunialika.
Ndio.
Maana sio jambo la kawaida mada kama hizi kuwekwa mstari wa mbele kiasi gani. Mara nyingi utakuta baada ya matokeo wanaalikwa waliofanya vizuri.
Ndio.
Lakini natamani ungetafuta wale ambao walipata sifuri.
Ndio.
Waliopata F katika masomo yote. Tuwasikilize na wanasemaje.
Kweli.
Ya, itakuwa ni jambo. Kwani nipongeze Channel 10 kwa namna ambavyo mnatualika kudiscuss mambo haya ambayo yanawakumba walio wengi, walio wengi kabisa. Bwana Kilala, ni kushukuru sana. Lakini ewe topic yetu hii, mada yetu hii ya leo, nafahamu itakuwa imewagusa wengi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika matokeo watu wanatamani kufanya vizuri, na nawapongeza, nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri kitaifa, waliopata division 1, division 2, division 3 na hata 4 ni wamefaulu, niwapongeze sana.
Pia niwapongeze na hawa ambao waliufanya mtihani lakini matokeo yakaja ndivyo sivyo. Niwapongeze kwamba kwa sababu iko Professor Ben Carson ambaye naye anajitambulisha kwamba alikuwa slow learner. Alikata tamaa, lakini anasema katika kosa linalofanyika upo mchango mkubwa sana wa kujifunza kwa mtu aliyeanguka. Na anasema iko thawabu ya mtu kujifunza kupitia kosa lililofanyika, kwamba kupitia kosa hilo mtu anaweza akapata mtaji wa kutokea.
Rudi hapo, rudi hapo.
Kwa hiyo sio kila mtu yani unajua sisi sio malaika. Watanzania walijua hilo. Sisi ni binadamu. Wapo ambao wamefeli kwa bahati mbaya, kuna wengine wamefeli kwa uzembe, ambao wote kwa pamoja tunataka kutumia fursa hii kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini wapo ambao ni mpaka waanguke kwanza ndio wanajifunza. Kwa hiyo sio kulalaumu wala wasije wakakata tamaa, ni kutulia baada ya matokeo na kutafakari, na pale ambapo nafsi yako inasikitika, hapo ndipo mahali pazuri sasa unatakiwa upate ushauri mzuri. Manake ukipata ushauri mbaya unaweza kuchukua maamuzi mabaya zaidi. Lakini pale ambapo unakosea, kaa chini, jitathmini kwanza. Alafu hebu fikiria ni wote ambao walifaulu tu, hakuna aliyefeli, alafu baadaye akasimama. Then baada ya pale sasa utapata nguvu ya kusimamia. Lakini nitake tu kusema kwamba hata watumishi wa Mungu, ukisoma Biblia, wengi walianguka, lakini Mungu akatafutia njia badala ya kuwatoa. You see, ukiangalia wakina Daudi, wakina Musa, watu wengi walifanya, wakina Samson walifanya, walikosea taratibu walizopewa na walikuwa na dhamana kubwa, lakini Mungu aliwapa njia ya kutokea. Aliwapa njia ya kutokea. Maana tunaposema njia ya kutokea, mwisho wake ulikuwaje? Alijirudi na alipata ushindi kwa kile alichokuwa amekusudia kufanya. Kwa hiyo sio vibaya mwanafunzi yeyote ambaye ana matokeo mabaya hata tangu sasa, nataka kusema kwamba anatakiwa akae, ajitathmini, alafu aangalie ni nini cha kufanya baada ya matokeo haya. Na labda tu niseme, watu wengi wanafikiri labda mimi naangalia nasidili tu na watu slow learners. La hasha. Mimi na shule ambayo inafanya vizuri sana. Kuna shule ambayo hatupati zaidi ya division 3. Tena unaweza kukuta ni moja tu. Sisemi wala sitangazi. Mimi dili langu ni hawa wengine. Ni ambao najua ndio tatizo kubwa la Watanzania wengi.
La watoto wengi Tanzania.
La watoto walio wengi ambao hakuna shule ambazo zinawazingatia, zinawashughulikia hawa.
Nikuulize kitu mwalimu, kabla hujafikia ajenda mbali sana, na tutajibu kwa ufupi sana kwa sababu muda wetu tupate muda wa kuongea mambo mengi sana. Tunamzungumzia huyu mtoto ambaye anauelewa wa taratibu. Yaani ukimfundisha lazima urudie na kurudie na kurudia. Nataka kuzungumza kwa uzoefu na wala usirejee vitabu nani kasema nini.
Yeah.
Nataka hata uzoefu wako, inawezekana watu wakaanzia kitu fulani hapo wakapata kitu kingine. Ni nini hasa kinamfanya mwanafunzi awe slow? Mimi nakupatia uzoefu wangu, mimi binafsi yangu. Mpenzi mtazamaji, hii ni mimi, sio mwingine wala sio kitabu, ni mimi. Nakumbuka nilisoma darasa la kwanza nikaenda mpaka darasa la 4, sikuwa najua kusoma wala kuandika. Nikaja nikarudishwa tena darasa la kwanza, ndio nikaanza kusoma, nikaanza kujifunza kusoma na kuandika. Mpaka leo hii mimi mwandiko wangu sio ule mzuri wa kulemba, kwa sababu sikupata msingi mzuri huku chini wa mwalimu wa darasa la kwanza ama namna gani. Sasa inawezekana ni mazingira nilokutukulia ama kasheshe na soko mbingo za familia, sifahamu. Lakini mimi nazungumza hapo, sikupatii njia ya kujibu inayosaidia.
Naam.
Unadhani kwa nini mwanafunzi anakuwa na uelewa hafifu? Nini kikubwa hapo?
Yeah. Bwana Kilala, ni afadhali hata ulianzia darasa la 4. Ninao ambao wameanzia darasa la 7 hajui kusoma na kuandika. Ninao ambao wako wanasoma elimu ya sekondari bado wanafundishwa mwandiko. Kwa hiyo wapo ambao wameshachukua umri mkubwa sana, walikosewa kwa namna moja ama nyingine. Lakini tatizo moja kubwa ambalo linamfanya mtoto awe slow learner, moja kwa moja inategemea na kuna mchango unajua tangu kuzaliwa kwa mtu. Na wapo ambao wanazaliwa na vipaji.
Hatuwezi kufanana. Wapo na wenye uelewa mkubwa. Hatusemi labda, unajua wanasaikolojia wanakuambia mtoto, unajua chakula cha mama hata mtoto akiwa tumboni na hivi na hivi. Lakini wapo ambao wanapata huduma zote lakini bado kazi inakuwa ni ile ile.
Bado.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunatofautiana sana. Kila mtu ana kiwango chake cha uelewa. Lakini katika kile kiwango cha uelewa sasa ni namna gani ya kumsaidia mtu katika uelewa wake ule mdogo aendelee na afikie malengo. Hapo ndipo tunapopata shida. Mifumo yetu watu sio wabunifu, labda niseme si kila shule wanakuwa na ubunifu wa kuwasaidia watu wa namna ile pale. Lakini kitu kingine ambacho kinamfanya mtoto awe slow learner na asibadilike, maana yake unajua tunaongea matokeo ya form 2, matokeo ya form 4. Wapo wanafunzi ambao wanarudia zaidi ya mara tatu kidato cha pili. Wapo. Na mimi na ushuhuda watoto kuna wanafunzi wamerudia zaidi ya mara 4 kidato cha pili. Na bado ukiangalia bado mindset yake inagiza. Kwa hiyo zipo njia nyingi ambazo tunataka tuziangalie namna ya kuwasaidia watu hao. Lakini michango iko mingi. Michango iko kwa mwanafunzi mwenyewe alipopokea yale anapopokea maoni ya watu, anapopokea ufafanuzi wa watu, unamwathiri moja kwa moja, hasa ukitokea kwa wazazi. Wazazi wengine wanapata shida sana. Wengine wanapiga simu, nimepeleka mtoto ada inaliwa tu na nini na nini, mtoto hajui hata kusoma na kuandika. Tatizo sio kwamba labda walimu wamfundishe ama vipi. Kuna namna ya kumbeba mtoto namna ile pale. Na lazima tuwe wa kweli wakati mwingine. Mimi Madam Kilala nakwambia, wapo wanafunzi naongea na wazazi kwamba huyu mtoto alipofikia hapa sasa hivi tunatakiwa tumsaidie sasa, ana fani gani? Achana mambo ya darasani. Cheti cha form 4 lazima akipate, lakini lazima achelewe. Anachelewa kwa namna gani? Sasa tuangalie, maana unajua unapomwambia sifuri kila kitu kila siku ni sifuri, hesabu sifuri. Mwaka wa kwanza kafeli ana zero zote, amerudia mwaka wa pili wa tatu ana sifuri sifuri. Huyu mtoto anaweza akachukua maamuzi magumu. Ni afadhali mara 10 tuangalie hivi ni kitu gani anakiweza. Mimi mara nyingi huwa natoa mifano pale shuleni. Na sasa hivi tuna mpango mwingine kwamba wanafunzi ambao wamefanya vibaya masomo yao, tunataka tuanzishe program ambayo tutaanza nayo mwezi huu wa pili. Program ya kubaini vipaji walivyo navyo. Tunataka tuwafahamu wanafunzi. Unaweza kukuta kwamba kuna wengine ni wafugaji wazuri sana. Lazima pawe na idara maalum inayohusiana na ufugaji. Mtoto yule awe trained. Unapompa mtoto wa hesabu aliyefanya vizuri hisabati A, huyu naye tumpe fani ya ufugaji A, ajione na yeye ana mchango mkubwa sana, ambapo yule mwenye hesabu hawezi zile fani ambazo huyu anaziweza. Sasa haya ndio mambo ambayo tunataka tusimame nayo kwanza. Mtoto atakapokuwa imeimarishwa vile, akuwe nayo na tumtambue. Unajua ukisha recognize mtu kwamba ana kipaji fulani, anakuwa na moyo. Then baadaye umpe target kwamba baada ya muda fulani tunakutaka uwe umeshapata cheti cha form 4.
Okay.
You see? Sasa kwa maana gani? Kwa maana gani anapokuwa mtaalamu kwenye kitu fulani, lazima tumsimamie ajiajiri. Anufaike na ile fani yake. Lakini anaponufaika na ile fani yake chini ya uongozi wa shule, tunampa condition. Kwa sababu unajua
Kwa nataka kuniambia kwamba pale darasa la 7 ama pale form 1 ama form 2 ama form 4 kuna mtu yuko form 4 lakini uwezo wake ni wa form 1.
Kabisa.
Si ndio maana yake?
Kabisa.
Yaani yuko form 3 lakini uwezo wake yeye labda wa darasa la 7.
Ndio.
Ina maana kumbe huyu mtu angerudishwa darasa la 7 ndio akaja sasa angeweza kufanya vizuri.
Sasa tatizo ni kwamba ukimrudisha sana, unapozidi kumrudisha, unamkatisha tamaa, wengi wanachoka. Wamerudia, unajua serikali ina utaratibu. Ukisharudia mara nyingi wanakutoa kwenye mfumo rasmi. Sasa unaweza ukaenda kwenye mfumo ambao sio rasmi au kufanya QT au na vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi sana mtoto amerudia mara 4, mara 3. Wengi unakuta wanahama shule. Akienda kule lazima atarudia tena. Anarudia mara. Kwa hiyo ninakwambia nina ushahidi. Mtoto amerudia form 2 mara 4. Wenzake washamaliza wako vyuo. Yeye bado anapiga mark time pale. Huyu hata ukimrudisha form 1, hata ukimrudisha darasa la 7, unampotezea muda. Sasa kinachotakiwa pale nini? Ameshakuwa na sumu kichwani sasa. Tafuteni vitu vingine nje ya masomo. Sasa utamkuta kwenye masuala ya kazi ya mikono namba 1. Sasa bahati mbaya ndio nasema mfumo wetu wa elimu unaangalia, unathamini sana na matokeo. Tunasahau vile vitu vingine. Sasa mwanafunzi huyu, Bwana Kilala, wewe ni mwalimu pia.
Ndio.
Walimu wale weupe walifika hatua serikali ikawaambia lazima wasome.
Ndio.
Wana familia, watoto wako sekondari na wao wameingia darasani. Sikumbuki kuna siku nilisikia mwalimu alikosa kile cheti cha form 4. Walipambana. Unajua kupambana kwao ilikuwa ni kwamba kwanza nina mshahara.
Kwa taarifa yako tu wale walimu weupe pekee sasa ni maprofesa.
Exactly.
Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa nikwambie wengi walikuwa na uelewa sio mkubwa sana. Hawakuwa na uelewa mkubwa sana. Lakini ni walimu hodari. Na ilipokuja ile programu ya kujiendeleza, kwanza mshahara, una maisha unayoendeleza na mshahara wako. Nani alikuwa tayari kupoteza ule mshahara? Walisoma bila kupangiwa. Sasa unajua watoto maisha yanavyoenda, wanavyokuwa, akili nazo zinarudi. Lakini unapowachanganya katika maisha ya uhalisia, wanasonga mbele zaidi. Ndio maana nasema kwa utaratibu huu ambao nakuambia sasa, wapo wanafunzi ambao wamerudia zaidi ya mara tatu kidato cha pili, zaidi ya mara tatu form 4. Wasikate tamaa. Kuna program ambayo tunataka tuianzishe ya kuvumbua vipaji. Tunaalika watu wa VETA, tunaalika hivi vyuo vya ufundi, tunaalika watu wa fani mbalimbali, mambo ya sekretari, mambo ya kompyuta na nini. Huyu mtu tunafanya uchambuzi wa hali ya juu. Tumwambie kwanza mtoto huyu, wewe fani yako ni hii. Ulikuwa na mpango gani? Mwana kwambia nilikuwa nataka kuwa mechanic, ananiambia huko sio kwako. Njoo huko. Kwa hiyo tunataka tuwasimamie kwa njia hiyo. Tuwatrain wakamilike kwenye ile idara yao. Tuwa grade kwa A kulingana na kile performance zao. Baada ya hapo sasa tuwatafutie activity ya kufanya. Kwa masharti sasa. Unajua miaka mitatu huwa tumeweka maximum ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu, na kumbuka wako chini ya uongozi wa shule. Tunataka tuwafuatilie na tunataka wafuatiliwe pia ili jamii ijue kwamba si kwamba ukifeli ndio umefeli maisha. Sasa unajua baada ya pale hata akiongea na wenzake, uko wapi? Niko kazini. I say masomo mnaendeleaje huko? Lakini naye huko anaendelea na shule. Sasa baada ya tunampa masharti sasa, miaka mitatu tunataka uwe na cheti cha form 4.
Ya form 4.
Unasoma saa ngapi? Kazini lazima utaenda. You see? Sasa hawa wanarudia rudia form 4 ni watu wazima hawa. Baada ya hapo sasa mimi nataka niwahakikishie ataamka saa 10 kujisomea mwenyewe. Maana sasa maisha yake anajiendesha wenyewe, na unaweza kushangaa anasaidia familia mambo madogo.